J.I, mtoto wa Nzega, karibu sana mzee mwenyewe.
Yep. Inakuwaje? Nashukuru sana.
Za kupotea au sio?
Si mbaya.
Naona mzee umenawiri.
Ah, nachoweza kusema msifie wife.
Ha? Eti. Okay.
Eh, yeah.
Yote hayo ni kutokana na matunzo ambayo unapata kutoka kwa umeoa mzee
Yeah. Eh, bwana.
au uko kwenye uhusiano ambao wenye afya au sio?
Mahusiano tu, mahusiano mazuri.
Hongera sana mshikaji wangu, au sio?
Nashukuru sana. Yeah.
Za kupotea huku mzee nini kisa?
Ah, kisa ni kwamba ni mipango tu yangu mimi J.I.
Okay.
Kwamba labda pengine watu nilivyotoa Kidato Kimoja nikaja nikatoa Full Manyota, ikaja ikafuatia Katoto Kadogo, lakini Katoto Kadogo nilitoa ngoma nikiwa Kenya na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kule.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo kikweli yani mimi ngoma zangu huwa napenda kuzipatia time nipate kile ambacho nastahili kupata.
Mm.
Kwa hiyo nikitoa ngoma nyingi sana nahisi kwamba labda pengine huwa nazikosea ngoma.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimya wangu labda kwa bongo ni kwa sababu sasa hivi bongo pengine ukitoa ngoma uwepo.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa kule na kazi ambayo nilikuwa nafanya, kwa sababu mimi kule nilikuwa nafanya kazi na NGO ambayo inaitwa Wapewe.
Wapi huko?
Ni Kenya, ambayo maskani yao iko Mombasa pamoja na Nairobi.
Kenya. Okay.
Kwa hiyo mimi kule nilikuwa nikifanya kazi kwa mfano au Wapewe tuliwahi kufanya kazi na Wyre, Cambridge, Sanaipei, umeelewa?
Mm. Oh.
Na tulikuwa tunatumia vyombo vya Nyota Ndogo kwa sababu Nyota Ndogo ilikuwa na bendi yake pia.
Mm.
Kwa hiyo bendi yake tulikuwa tunaichukua sisi kufanya hizo concert zetu sisi kwa ajili ya kuhamasisha vitu kama hivyo.
Okay. Oh.
Yeah, kwa sababu Wapewe ni NGO ambayo ilikuwa Wapewe ni kwamba wasaidiwe wale wasiojiweza.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama wahamasishaji, watu waje wasikilize, umeona bwana, viongozi wazungumze vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo Kenya umekaa muda gani?
Nimekaa miaka 6.
Miaka 6 ukiwa na hiyo hiyo NGO
Yeah. Nikiwa na hiyo NGO, ilifika time tuliachana NGO, lakini nikaendelea na biashara zangu kwa sababu mimi pia nilikuwa nafanya biashara, mimi ni mfanya biashara pia.
na ukaendelea kuishi. Okay.
Yeah.
Na maisha yalionekana yalikunyookea kule kabisa.
Ah, nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni mipango.
Mm. Okay.
Umenielewa? Kwa sababu nafikiri tumeona wasanii wengi.
Mm. Okay.
Mimi ni msanii ambaye huwa najielewa.
Mm. Okay.
Umeelewa? Kama ningekuwa sijielewi labda pengine hata wewe usingesema bwana, da naona.
Mm.
Unajua? Kwa sababu kama mtu anasema naona kwamba anaona kile ambacho, umeelewa?
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Anakiona. Yeah.
So wewe ulibahatika ama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitoa wimbo mkubwa sana Kidato Kimoja.
Yeah. Yeah.
Yaani naamini kabisa kwa mtu ambaye alikuwa anauelewa, yuko katika akili timamu enzi Kidato Kimoja inatoka, huu wimbo lazima aliupenda, au sio?
Yeah. Yeah. Ah, nilipenda of course.
Huu wimbo ulikupa mambo mengi sana, au?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa sababu kwanza historia yenyewe ya nyimbo yenyewe, kwa sababu wimbo wenyewe kwamba mimi nilivyoenda Zanzibar nilikutana na washikaji zangu ambao walinipokea, lakini wakawa wanapenda kufanya muziki.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm.
Umeona, walipenda kufanya muziki, wakasema kwa nini tusianzishe kundi? Tukaanzisha kundi linaitwa A Boys.
Mm.
Tukaenda kufanya kwa Lil Ghetto.
Okay.
Kwa Lil Ghetto pia akasikia sauti yangu akasema, bwana wewe mimi nakupa ofa, sijui umenielewa, uje ufanye ngoma yako.
Mm. Yeah. Okay.
Mimi nikaenda siku ambayo alikuwa amenipangia, nikaenda nikatengeneza beat ya ngoma inaitwa Salamu Zangu.
Mm.
Lakini siku alivyonipangia kwenda kufanya vocal, mimi nikarudi nyumbani nikakaa. Hii kweli ngoma nikitoa itanipeleka sehemu.
Mm.
Siku nilivyoenda siku ya vocal nikamwambia Lil Ghetto, ukweli bwana mimi nimekuja na idea ya ngoma fulani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Da, Lil Ghetto kabidi ya wake. Nikamwambia bwana mimi nakupa ofa tu alafu unataka kuleta story nyingi na nini na nini.
Eh.
Nikamwambia bro, sikiliza. Kwa sababu mimi nahitaji najua wewe unahitaji kitu fulani na mimi nahitaji kitu fulani.
Mm.
Hebu nipatie nafasi usikilize kile ambacho nitakuimbia.
Mm. Okay.
Sasa bahati nzuri alikuwa Muda Chris pale. Nikamwambia bwana msikilize huyu jamaa.
Mm. Mm.
Ndio nikaimba Kidato Kimoja.
Okay.
Sasa umeelewa nilivyoimba Kidato Kimoja.
Mm.
Akasema hii kazi nzuri.
Mm.
Umeona bwana. Basi pale katika kutengeneza ngoma Lil Ghetto akasema wacha nimpigie jamaa mmoja anaitwa MK.
Mm.
Jamaa anapiga sana vinanda.
Okay.
Anahusika sana mambo ya tarabu tarabu kule Zanzibar.
Mm.
Akaitwa na yeye ili tufanye kitu kizuri, na nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tulifanya asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Tumefikia sehemu. Lil Ghetto akaniambia bwana hii ngoma lazima Muda Chris aimbe.
Mm. Mm.
Mnaelewa kwa sababu alikuwa ameshaona ni ngoma ambayo itafika sehemu lazima Muda Chris afanyaje?
Okay.
Aimbe.
Mm.
Kwa hiyo Muda kila akijaribu kuimba akaona hapana, hii ngoma mimi nitaiharibu kutokana na ngoma yenyewe vile ilivyo.
Mm.
Mimi wacha niipatie tu nafasi. Si umeelewa?
Okay.
Kwa baadaye Lil Ghetto akanipigia simu akaniambia bwana njoo umalize mwenyewe hii ngoma.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Lakini siku naenda nikakuta Lil Ghetto ameshaingiza verse ile. Nami ni unanikumbuka.
Yeah.
Yeah.
Kasikiza nikamwambia bwana bro, mbona verse kali, verse kali kabisa hii.
Mm.
Kwa hiyo nitakachokifanya labda niongezee sauti tu zile harmony na nini, au sio?
Yeah.
Tumalize hapo hapo. Kweli niliweka harmony na yeye mwenyewe aka appreciate. Ngoma ikawa hivyo. Kwa ngoma nilivyopewa nikawa nayo ndani miezi mitatu.
Okay.
3 months niko na ngoma ndani.
Mm.
Naichukulia tu ni ngoma poa tu, unajua sikufikiria kwamba kiukweli sikuwahi kufikiria eti ngoma itakuwa kubwa vile.
Yeah.
Nikaa nayo ndani ndani ndani. Sasa siku moja tumetoka na mshikaji wangu ambaye tulikuwa naye kule Zanzibar, tukaja Bongo.
Mm.
Sema acha tuje tule bata kidogo nini, sijua tukafikia, nakumbuka hoteli moja ilikuwa inaitwa Mikumi Inn, ndio ilikuwa inavuma sana pale Magomeni. Tufika pale tunaita washikaji.
Mm.
So nikawa nimemuita Echimbizo ambaye ni mshikaji wangu.
Eh.
Echimbizo kipindi kile ndo nilonge nisilonge nini.
Mm.
Umeona bwana? Muita mshikaji tukalabata nini. Sasa tukakaa siku mbili, siku ya tatu tunarudi. Mbizo akasema, "Ah, baba nimependa kampani yenu, kwa nini tusiende wote Zanzibar?" Kaambia poa, twenzetu, tuko vizuri twende.
Mm.
Sasa kufika kule Chimbizo ndo akanisikilizisha ngoma zake, na mimi ndo nikatoa sandukuni kigoma changu nikamsikilizisha.
Eh.
Kusikia mara ya kwanza kabibi, rudie tena.
Mm.
Kairudia mara pili, ya tatu akaniambia, wewe mbona unadharau hii nyimbo, unaidharau? Mimi nikamwambia bwana sijaidharau, lakini bado sijaamua kuitoa.
Mm. Mm.
Akaniambia hapana. Kesho nunua CD.
Mhm.
Zanzibar kuna redio ngapi? Nikamtajia ziko kadhaa. Nunua. Kanunua CD pale fresh, tukabai. Kesho bwana tulivyoipeleka siku fichi yani.
Mm.
Ile siku ya kwanza ngoma tumepeleka tulisikia kama mara 7.
Mm.
Kwa hiyo mzee nikawa nashinda na kiredio tu, unajua ile, na unajua ndani kuna redio kubwa, lakini pale nje pale nilikuwa nakana kiredio nasikiliza vile watu wanavyoipa credit.
Eh. Eh, eh.
Kidogo nikaona hiyo ngoma imeanza kutembea kwenye masimu nini kule Zanzibar. Watu mzee wakipanda boti wanaanza kuvuka na Bongo. Sasa Bongo ikaanza kufika watu kwenye simu tu.
Mm. Mm.
Sasa siku kuna Adam Juma alienda kushoot video ya Offside Trick, ilikuwa inaitwa ile ngoma ile jibu, ile jibu ulonipa. Unakumbuka hiyo ngoma?
Okay.
Ndio Lil Ghetto akamwambia bwana kuna ngoma nyingine hapa ya fulani.
Mm.
Kamsikilizisha Adamu akasema, ah, ngoma fresh, inabidi nifanye video. Sasa mimi kipindi hicho tena nimeondoka nimeenda zangu Nzega kwa wazee na nini.
Mm. Eh, eh.
Lil Ghetto akanipiga bwana panda basi fast rudi. Adamu anataka kushoot hii video. Kwa siku na kanyaga zangu Zanzibar, Adamu naye anarudi zake wapi? Anarudi zake Da.
Da.
Kwa hiyo tukapishana.
Eh.
Kwa hiyo kilichofanyika pale ikabidi tupange sasa mikakati. Mimi ya kuja tena Da. Kwa hiyo mimi nikawa nakuja Da na shoot, narudi na shoot. Kwa hiyo ile video tulishoot awamu 3.
Okay.
Ndio ikakamilika Kidato Kimoja, na ugumu ulikuja katika upatikanaji wa shule.
Mm.
Sababu shule lazima ulikuwa unaomba basi siku fulani ongea.
Pate jibu. Mm.
Kwa sababu pia ulikuwa tuna shoot movie pia.
Okay.
Ambayo movie ukiangalia story ya ile ngoma kama eti mapenzi utani si masihara.
Mm.
Ukiona watu ambao walioko kwenye ile video ndio watu ambao wako katika kidato kimoja.
Mm. Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ile pia zile ngoma zilikuwa zinaingia katika story ya movie.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, movie yenyewe ilikuwa inaitwa Ngoma, ambayo ni project ambayo pia iliishia njiani, alikuwa anasimamia Adam Juma.
Mm.
So baada ya hapo video ilivyotoka ndo Bongo sasa.
Mm.
Ngoma ikaingia watu. Mpaka mimi mwenyewe nikawa da.
Eh.
Nikije, kusema na kweli kumbe ninaweza. Umeona? Kwa hiyo ngoma ikawa ngoma nilikuwa da ise.
Ngoma ikawa ngoma kweli.
Mimi kuna siku hata namuona askari alita magari namna hii, mzee anasikiza Kidato Kimoja, nikasema da hii noma hii.
Eh?
Unajua ile?
Okay.
Mpaka akasema sasa hapa nafanya ngoma gani nyingine mzee ya kufunika hii kitu?
Mm. Eh.
Kweli nilifanya ngoma, lakini kuna ngoma pia baada hapo ikaja ikavuja vuja na nini, haikutoka official.
Eh. Eh.
Ilikuwa inaitwa Chuchuchu. Ni ngoma ambayo watu wengi walinilaumu kwa hujafanya video na nini na nini.
Oh, okay. Okay.
Lakini sasa kutoka hapo mimi nikaanza kupata safari show na nini.
Mm. Mm.
Sasa show ambazo zilikuwa zikinilipa ni show ambazo nilikuwa nikienda Kenya.
Okay.
Sababu nilikuwa napewa pesa nyingi kuliko ambayo nilikuwa nikipewa Bongo. Na ndo sababu ya mimi kusema kwa nini nisifuate maslahi ambayo yako mbele yangu, umeona, niutumie kwa sababu ni time yangu, nini nisitumie?
Mm. Yeah.
Ndio hivyo.